Thank you for keeping it here on KTN, and we move on where it's still being celebrated. Arsenal were crowned the champions of the English Premier League for the 14th time, winning their first title in 22 years. Fans across the world celebrated the coronation, and Kenyans were not left out as they painted different towns in the country red and white. Robinson Okenye reports.
Business in Nairobi came to a standstill Sunday mid-morning as Arsenal fans thronged the Central Business District to celebrate their 22-year wait for a trophy. Dressed in red and white, they danced along the streets, waving their flags as they waited for the London club to take on Crystal Palace before their coronation. Children were also not left out as parents made sure they experienced the spirit of being a Gunner.
After 20, 22 years leo tumeonekaniwa, tuko na furaha like fan wa Arsenal tunabeba kikombe.
Msimu imekuwa sawa, hata kama walikuwa wanajaribu kutuonea, lakini bado sisi ni wale wale. After kuvumilia miaka yote, kupigwa kupigwa after season, next season, naye sisi sio Netflix sahi. Sahi ni this season, hii ndio yetu bana, na bado champion yao sisi bado tunakuja, mtabaki mmezoea bro.
Mucombine Bayern Munich, mucombine hiyo PSG, mucombine Barcelona, mucombine hata Harambee Stars, mtuletee.
For the fans, it was a long wait on their way to their 14th title, which has eluded them for 22 years, with some saying they had become the laughingstock of the league.
Najua miaka mingi walai sisi tunapigwa mdomo, watu wa Manchester wanapiga mdomo ati oh, tukiongea mambo ya ball tunaambiwa ati nyuma ibeba Premier League wakati gani? Yenyewe ni uchungu sana, lakini leo Goti amesikia maombi yetu. Sisi tunaomba tu Mungu anasikia, walai Champions League ni yetu.
Ile furaha tunasikia leo ni kuwa Arsenal tumeshinda kikombe, na wale watu wa Manchester ambao wanatuambia tunyamaze, hatutakubali kukuliwa kama njugu ndani ya mfuko.
In Eldoret town, the situation was not different. Fans paraded along the streets in jubilation, chanting North London forever. After the celebrations on the streets, it was finally time to wait for the North London club to lift the trophy after their game against Crystal Palace, and they did it in style. For now, the celebrations continue as they seek to dominate the Premier League. Arsenal will also be fighting to win the Champions League, scheduled to be played against PSG of France on 30th May.
May the celebrations continue. Still on Arsenal, business activities in Garissa town on Sunday came to a near standstill as hundreds of jubilant Arsenal supporters thronged the streets to celebrate the club's long-awaited coronation as English Premier League champions. The town was awash with Arsenal's iconic red and white jerseys, complemented by the club's blue away kit and white third strip, as ecstatic supporters painted the town in the club's colours.
Tumefurahia sana kama mwana Arsenali kuchukua champion kama Arsenal bingwa wa England. Sasa kama wewe ni fan wa Arsenal, tunakukaribisha wote leo, siku ya leo tunasherehekea kama watu wa Arsenal.
Sisi kama fan wa Arsenal tumekuwa tukiishi tumekuwa tukiongojea 22 years na tumepata leo, tumeshika ligi. Tunaomba sisi kama fan wa Arsenal tuko pamoja na leo tunasherehekea siku yetu kwa sababu sisi hapa Garissa tumeshikamana, tumekuwa kama timu moja kwa Arsenali na leo tuko na furaha tele. Tunaomba watu wote wa Arsenali watujoin na tuwe pamoja. Leo tuko na furaha tele. Asanteni.
Mimi nafurahia sana siku ya leo kwa sababu ya kusherehekea kikombe ya ligi leo. Leo kwa maadui yetu leo wanaumwa leo. Na leo nafurahia sana kuona venye maadui leo wameumwa. Na wanatuangalia vibaya sana. Maadui ngo.
A 98-year-old man from